Welcome back guys again. Hapa ni kwa Mheshimiwa Bendawa.
Ndo hiyo sasa, featuring Big Man Bazua hapo Bembe Mbambu Jo, you don't know, tunawapenda sana, mnajua tuna Kiringi Show kama kawaida jo, tutaendelea kuwafanyia hivi hadi mti kweli. Kidogo nitajiраundia hapo
Kabisa kabisa. Asanteni sana kwa wenye mme subscribe, wenye mme enda pale mme comment, wenye mme view.
view
Wenyewe nyinyi ni marafiki zetu sana, mafans zetu.
jo
Wengine ni our relatives, wengine tulipatana chuo, wengine ni huku mtaani.
bas. Wengine hadi ni maarifu jo, yetu ni kuonesha hapo manze jo, mkwame na sisi
Keep commenting hapo, useme ni nini unataka tuongelelee. Alafu interview bado tunawadropia soon eh.
Keep switch interview tunawadropia soon, hawajajipanga
Ni wale wasi wetu kama hivi wanakwamakwama kidogo, hawajajipanga vizuri, na wengine hawataki mambo za kamera.
bas. Kuna wenye wanajitishia
But sisi tunawadropia hapa hapa tu kwa Mheshimiwa Bendawa kila siku kama kwenye kwenye.
hapa hapa tu featuring Bembe Mbambu kwenye kwenye, you don't know finya hiyo
Na leo tumekuja kuonesha maeneo kwanza, kuja kwanza tuwapeleke na Rieng eh.
bas. Kama venye mnaona
Kenyans wanaishi huku.
bas
Wacha kwanza tuwaoneshe kidogo
tuwazumie hapo
huko ndo base.
bas, ndo hiyo maeneo
As you can see huko ni highway. Huko ni highway.
mnaona mbogi hapo
Bogi do ile sijui inafanya nini, waya za stima.
kwenye wenyewe other side bas.
You can see the general view of our area here. Tuko katika ile ghorofa refu sana Kiambu County.
The tallest building hapo.
Ni Kiambu, lakini hatutasema maeneo juu mnaweza tukujia huku.
Bana, mnaweza tuchomea eh? Kama kawaida, si mnajua nafanyanga hivi. Leo tutakila aje? Leo kuna venye tu designer amesema ka interview kakuja siku ingine kama
Kabisa, but before that wacha niwapeleke na Rieng kidogo. Unajua siwezi kosa cha kuambia.
bas hapo sana
Ukiboeka kuniangalia, unaweza kuwa ukiangalia highway huko uone vile traffic inaendelea eh?
Bas
Kabisa kabisa. So jana Maraga aliongea pale kwa press kwa media, na kuna vile aliexpress view zake, na 50 I support him, 30 I don't know where I am, na 20 na muoppose vibaya sana eh.
Chwani ako nje.
But sitaongelelea hiyo story hapa juu everyone is entitled the rule of the law. Kenya is a democratic country na tunafaa kuexpress ourselves kama kawaida. Na so leo niko na vitu mbili tu za kuongelelea. Na si uko happy sana eh? Sijafurahia sana. Kuna hii kitu ya kwanza inaitwa jealousy.
Bas wivu jo,
Jealousy. Being jealous. Eh? Being jealous. From my Oxford Dictionary, wacha nikusomee maana tatu, maana nne za jealous, the word jealous. A state of suspicious guarding towards a spouse, lover, etc. from fears of infidelity. Okay, najua hamjaelewa sana, lakini hii ni ile boy unapataga ameanza kusorora huyo demu yake asianze nini za nini, ama demu anaamua huyu chali kuna venye siwezi taka mzaha na yeye, si unaona eh?
sianza kusema
Na juu unaona watu wana concentrate huko sana. Big man, hebu kuja kuja na mimi ai,
Kwani iko nini?
sitaki mshinde mkiangalia highway, wacha muangalie na huku base. So kuna hiyo story nilikuwa nasema, aha, jealous. Hiyo ya kwanza tumesema a state of suspicious guarding toward a spouse, lover, etc. Hiyo sitaongelelea. A resentment towards someone for a perceived advantage or superiority they hold. Hiyo sitaongelelea sana. Envy towards another's possession. Hiyo ndio nataka tuongelelee. Na number four, a close concern for someone or something. Nataka hii ya tatu, envy towards something or another's possession. Enyewe kama mtu, kama bro yako ama relative wako ama your close friend ameblessiwa na God na saa God, wacha wivu.
Wacha kushinda.
Kiwaruni ya nini? Kiwaruni ya nini? Blessings zako bado zinakam. Tuache hii jealousy ya nini ati una feel wivu ati juu umeona Girl ama girl dem fulani ulikuwa unakrashia ameng'ara vizuri, lakini alikukataa. Ati warego oregeka wale, ukikataliwa katalika. Usianze kumfanyia mabifu nini juu ako sawa, unaona maisha yake inaendelea poa. Concentrate with your own business. Mind your own business. Stop jealousy. Stop being jealousy. Mhesha amesema leo stop being jealousy. Hiyo kiwaruni ya nini? Friend yako akibarikiwa, omba Mungu wako pia kubariki, na hapo ndo utapata connection.
Kubali.
Ama unafikiria watoto wako watapata connections wapi? Watapata kwa hao marafiki zako, eh? Haya, niko hiyo tumemaliza. Haya, another thing about patience. The quality of being patient. And what is who is a patient or what's that act of patient? A content of to wait if necessary, not losing one's temper while waiting, not bothered with having to wait, not unwilling to wait. Na hiyo ingine ni ile ya treatment ya patient, eh? Kama vile Mutahi Kagwe anatupeleka na Rieng, oh, patient sijui na Banaba alipotea, oh, COVID-19, oh. So nataka kuongelelea hiyo patient ya kwanza, eh? Kugojea. Boy child, ukiambiwa na dem, umeona dem pale, umemapproach, unafika pale unajiwakilisha, I'm so and so, I do this and this.
Maneno.
Akikwambia nipee time, tulia kwanza, eh? Tulia. Hebu kwanza turudi na hapa kwa highway, naona wameboeka.
Eh.
Tulia, tulia kwanza, yani umpatie time, eh? Be patient. Mnakumbuka ile story ya David? David alikuwa ameanoitiwa na akagojea miaka mingi. Mnakumbuka bado huu mwenye alikuwa amepewa Rachel na Lea, sijui I think Jacob, eh? Kuna hiyo story aligojea miaka 14. Wewe si umeambiwa ugojee miaka, not miaka, wiki 2 na unaanza kuteta. Learn how to be patient, eh? Alafu madem, ukisikia boy wako amekwambia enyewe wacha tugojee tuone vile itakuwa, wacha kumpeleka haraka haraka, mpeleke aste aste, be patient with him, a build up na mtagrow pamoja, eh? Wacha kukibirilia zile vitu zimewekwa pale, ati unaona boy fulani ana ride ama ana drive na hujajua kwenye alitoa hiyo mali, eh? Then unapeleka boy wako haraka haraka, eh? Learn how to be patient with one another. Big man, naona nimeboa hawa watu sana, kuja uwapeleke na zile za ai gai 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 pekejeng pekejeng pekejeng.
Ndio hiyo. Hapa twende ga ga ga. Legeza kiuno ni pekeje. Ah, kama kawaida wanabebo ni kando ni maskuta, wakiniletea ujinga ni wapige na kuta nendelo nita denu master. Kama kawaida izeni hapo ni kuendelea. Ni ejeni mafans na wapenda sana. You don't know jina ni Big Man Bazoo hapo, Bembe Mbambu hapo. Niliwaambia nitaendelea kukilisho. Leo ndaongelelea vitu mbili. Ya kwanza ni achangeni kukuwa na hiyo roho ya utu. Unaona, hii roho ya utu saa zingine isaidi. Ukiona Big Man Bazoo anavaa fiti na anakula fiti, kubali matokeo kweli. Designing. Kiona nimevaa ragged, kubali jo, acha kushinda ukisema sasa hiki kinakaanga aje, jo hakuna venye itasaidia. Kitu ya mwisho ni ati ni kuongelelea jealousy kama venye Mhesha amesema.
Na mahaters, hebu ambia mahaters kitu.
Nao mahaters jo. Mahaters sana sana nyinyi ndio mnaangusha hii kitu na mnajua kama kawaida tumeweza. Mi jo muache kufanya hivyo kweli, tunawapenda sana.
Tuendelee kusubscribe hapo.
Mwingie hapo YouTube hapo Mheshimiwa Bendawa.
Na ma interview tutawaletea ma interview.
Ndo hiyo ma interview zinakaa kesho, mkuwe tuned, leo watu wajajipanga jo, tunawapenda sana.
Na tuko kwa Cloud 9 huko juu.
Bana weather condition mnaiona
Tulikuwa tunawaletea barabara hapa hapa kwa Mheshimiwa Benda
ndo hiyo sasa. Featuring Big Man Bazoo. Guy Kangoma.
kwenye
Oh, izeni nilikuwa nimesahau. Ndawaguzia. Ndawaguzia sigira lipa lipam pam. Dona na chibude. Ama go down baby. Ati na mimi napenda koni. Tachi tachi ya kiunoni. Uandanda.
Niwafunge kenene, eh? Na mimi napenda koni tachi tachi ya kiunoni, nawapenda sana.
Kabisa, that's our time.